Nyinyi pia mko na wakulima wa kahawa, na katika budget yetu pale mbele tuliweka 2.7 billion ya mambo ya Cherry Fund. Katika budget hii tumeongeza bilioni ingine 2. Tunataka tuhakikishe wewe mkulima wa kahawa, vile tumeweka usimamizi ya sawasawa, hata kule Coffee Exchange tumehakikisha ya kwamba wakulima wanakuwa represented wenyewe, ndio wajue kahawa yao inauzwa shilingi ngapi, kwa sababu pale nyuma wale watu walikuwa Coffee Exchange, hakuna mkulima alikuwa kule, lakini sasa tumebadilisha farmers groups, farmers representatives watakuwa kule katika mahali kahawa yao inauzwa kwa exchange pale Nairobi, ndio tuhakikishe ya kwamba faida ya kutosha inafika kwa mkulima. Mwaka uliopita wakulima walikuwa wanalipwa shilingi 50, shilingi 60 kwa kilo moja, lakini mwaka huu tumefikisha shilingi 100 na kati ya shilingi 100 na shilingi 120 katika Kenya mzima, because we want to make coffee farming profitable especially to the farmer. Wale watu wa mabrokers hapa katikati wafanye biashara yao, lakini mkulima is king, kwa sababu yeye ndiye anazalisha hiyo kahawa. Ama namna gani, watu wa Kuresoi? Tunakubaliana namna hiyo? Na nyinyi wakulima wa kahawa mjipange, na kama kuna makosa mnieleze, na kama mkiona kuna makosa nimedetail huyu deputy wangu awe anasimamia hiyo kazi, ahakikishe ya kwamba hakuna lukumba lukumba na hakuna kona kona. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? Tumekubaliana?